Ndugu waandishi wa habari, tumeitana asubuhi ya leo kupeana taarifa kuhusiana na janga hili la kuporomoka kwa jengo hapa Kariakoo. Mtakumbuka kwamba mpaka jana saa 11 wakati tumepeana taarifa ilikuwa tumekwisha okoa watu 70, na katika 70 waligawanyika kwenye mgawanyiko ufuatao. Katika watu 70 ya Muhimbili na baadhi ya hospitali ambazo zilipokea wagonjwa, wagonjwa wote waliruhusiwa kwa sababu hali zao za kiafya ziliendelea vizuri. Kutoka saa 11 mpaka leo tulikuwa bado hatujapeana taarifa. Naomba pia niendelee kutoa taarifa kwenu ya kwamba kutoka muda tulioachana mpaka muda huu tunapozungumza, tumekwisha fanikiwa tena kuokoa watu 7 ambao walikuwa kwenye basement ama kwenye floor ya chini kabisa ya jengo lililoporomoka. Katika watu 7 hao wote tumewapeleka hospitali, na kwa mantiki hiyo sasa tunasubiri taarifa ya madaktari ambao wamekwenda kuwahudumia watu hawa kwa haraka. Na katika watu hawa 7 wapo watu ambao madaktari watatuambia hali zao, kwa maana watahitaji kulazwa, watahitaji kupewa uangalizi maalum, watahitaji kuruhusiwa au vinginevyo. Na kwa mantiki hiyo, kama kutakuwa kuna jambo lolote lenye mabadiliko ya kitaarifa, tutapeana taarifa mapema iwezekanavyo. Ndugu waandishi wa habari, kutoka saa 8 mpaka karibu saa 9 za usiku tumekuwa pia tukipokea simu kutoka kwa wadau nje na maeneo haya kwamba bado kuna watu na ndugu zao ambao wanawasiliana nao wakiwa hai pale basement.
Asante sana. Majina yako? Majina naitwa Richard Baltazar Mrisho, ni kaka wa dada ambaye tumeweza kumwokoa tangu jana tulipopata ajali kwenye jengo hili hapa.
Naomba pia niwape taarifa hiyo kwamba katika watu 7 hao ambao tumeendelea kuwaokoa wanatoka pia kwenye basement hiyo hiyo, na miongoni mwa watu ambao pia ndugu wamekiri kwamba walikuwa wanawasiliana nao.
Tumepata ushirikiano mkubwa sana na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Imekuwa kipaumbele na faraja kwetu. Tumeshinda hapa na mkuu wa mkoa, tumeshinda na waziri wa biashara, tumeshinda na watu wengi, magari yote ya zimamoto, ambulance, madokta, fire, wote wako hapa wameweza kutusaidia, na kikubwa zaidi tuliweza kupata mawasiliano na watu ambao walikuwa wako chini, ndo walikuwa wanaendelea kutupa taarifa mahali ambapo wapo, tukaendelea kupambana na watu wa zimamoto na watu wote wenye mapenzi mema mpaka asubuhi ya leo Mungu amesaidia, tumeweza kuwatoa watu na bado watu wanaendelea kutolewa.
Kwa hiyo kwa lugha nyepesi ni ushindi fulani ambao tunaendelea kushukuru sana vyombo vyote vya dola, kushukuru ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, na leo tunaye hapa katibu mkuu kutoka ofisi ya Waziri Mkuu Dr. Jonas, lakini tunao pia manaibu mawaziri ambao wanatoka pia kwenye ofisi hiyo hiyo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Nderiananga pamoja na naibu katibu mkuu. Wote hawa ni watumishi kutoka ofisi ya Waziri Mkuu ambao inaratibu masuala haya ya maafa. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, zoezi hili linaratibiwa na ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kushirikiana sasa na Wizara ya TAMISEMI, Wizara ya Viwanda na Biashara, wizara zinginezo zikiwepo Wizara ya Mambo ya Ndani, Wizara ya Ulinzi pamoja na wizara zingine zote.
Hali ya dada kwa kweli tunaendelea kumshukuru Mungu, ni nzuri tena nzuri sana, anaendelea vizuri, anapumua, amepelekwa hospitali ya Amana sasa hivi, anaendelea vizuri sana, amepata huduma ya kwanza hapa kwenye ambulance, wakamshifti kwenye nyingine ili kumpeleka Amana, lakini yuko vizuri sana, tuendelee kumshukuru Mungu na kuendelea kuombea watu wengine ambao bado wako huko, maana ndo bado serikali inaendelea kupambana nao, kama vile mwenyekiti alivyosema, watu hawalali usiku na mchana, wamekuwepo hapa.
Tuko hapa kwa pamoja tukiendelea kushirikiana. Jana kabla au baada ya kuwaiteni kuwa na brief ndogo, tulipata pia taarifa kwamba zoezi la uokoaji limesitishwa. Ndugu waandishi wa habari, jambo hilo halikuwa la kweli, kwa sababu hivi tunavyozungumza, kuanzia katibu mkuu wa wizara, naibu waziri, manaibu makatibu wakuu, tumekesha hapa, na kutoka
Mungu amesaidia na hao wengine wanaendelea kutolewa, na tunaamini wataendelea kutoka wengi zaidi ya hapo.
Kabla wakati tukio linatokea, dada yako alikuwa peke yake ama alikuwa na mtu mwingine?
jana mpaka muda huu tuko hapa, na Mheshimiwa Waziri Mkuu anapiga simu kila baada ya dakika 5 kuweza kuuliza progress ya maeneo haya.
Wakati tukio linatokea, maduka yalikuwa yameshafunguliwa kwenye hilo jengo.
Na kwa mantiki hiyo niendelee tena kuwashukuru sana ninyi waandishi wa habari kwa sapoti kubwa sana ya taarifa kwenda kwa Watanzania, lakini tunashukuru sana pia raia na wafanyabiashara wa Kariakoo wote kwa namna ambavyo wamekuwa na ustahimilivu pamoja na utulivu mkubwa tunapoelekea sasa kulihitimisha zoezi hili ambalo kwa sasa bado tunaendelea mpaka pale wataalamu watakapotuambia kwamba
Alikuwa pia na kijana wetu wa kazi mwingine, naye yule kijana wa kazi Mungu amesaidia pia ametoka na wameenda Amana, na watu wengine ambao wako pale upande wa kushoto wapo tulipowatoa, tunaendelea kutindua kwa ajili ya kuendelea kuwatoa ili tuweze kuwapeleka hospitali. Asante sana.
Kama ambavyo
sasa linatosha, tulibomoe jengo hilo au la. Na ndugu waandishi wa habari, baadhi ya watu wamekuwa pia wakilalamika kwamba zoezi hili linakwenda taratibu sana. Naomba nitoe experience ndogo kwamba maokozi yanayoendelea katika jengo hili yanahitaji akili kubwa kuliko nguvu nyingi, na ndio maana ukikuta watu wanaongea chini ya basement, maana yake tunahitaji namna sasa ya kuwafikia na kuwatoa wakiwa hai. Sasa tukiwatoa kwa haraka haraka tunaweza tukahatarisha maisha yao na mwisho ule ushindi wa uokozi tukawa hatujaufikia. Wapo wachache pia ambao wanaona ni muda mwafaka wa kulaumiana ama kuilaumu serikali, kumlaumu mwenye jengo, kulaumu wafanyabiashara wengine wote. Ndugu waandishi wa habari, naomba tu nisisitize kwamba kama wafanyabiashara wangeliweza kujua kasoro katika jengo hilo, nina uhakika kwenye jengo hilo asingekufa mfanyabiashara hata mmoja. Kwa hiyo tuchukue kwa sasa Kwamba hizi ndizo ajali zinazotokea, lakini baada ya hapo ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu sasa itamanage jambo hili kwa kuwa na kamati maalum itakayochunguza masuala haya kwa undani na mwisho kuishauri zaidi serikali na wafanyabiashara namna sasa ya kuendea, namna ya kujenga, namna ya kufanya mambo mengine yote na kufanya assurance ya quality katika majenzi.
Sasa kuwatoa kwa haraka haraka kunaweza kukahatarisha maisha yao na mwisho ule ushindi uokozi ukawa tumefikia. Wapo wachache pia ambao wanaona ni muda mwafaka wa kulaumiana ama kuilaumu serikali, kumlaumu mwenye jengo, kulaumu wafanyabiashara wengine wote. Ndugu waandishi wa habari, naomba kusisitiza kwamba kama wafanyabiashara wangeliweza kujua kasoro katika jengo hilo, nina uhakika kwenye jengo hilo asingebiashara kama Kwa hiyo tuchukue kwa sasa kwamba hizi ndizo ajali zinazotokea, lakini baada ya hapo ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu
Kama hiyo inaweza kuwa ni moja sababu, lakini mpaka sasa tunaishia kwenye taarifa za maokozi na taarifa zingine kwa baadaye. Ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu itaendelea kutuongoza ili tuwapeni taarifa ya kina.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwanza hongereni kwa kazi nzuri mnaendelea kuifanya.
sasa itamanage jambo hili kwa kuwa na kamati maalum itakayochunguza masuala haya kwa undani na mwisho kuishauri zaidi serikali na wafanyabiashara namna sasa ya kuendea, namna ya kujenga, namna ya kufanya mambo mengine yote na kufanya
Lakini usiku wa kuamkia leo tumepata taarifa kwamba kuna idadi ya watu 10 wapo basement kule. Idadi hiyo mpaka sasa hivi wameokolewa wangapi au bado mnaendelea kuwasiliana nao?
Ndugu waandishi wa habari, hakuna anayeweza kuwa na macho ya moja kwa moja kuona kilichopo basement.
assurance ya quality katika majenzi. Kama hiyo inaweza kuwa ni moja sababu, lakini mpaka sasa tunaishia taarifa za maokozi na taarifa zingine kwa baadaye.
Watu wanajaribu kuwa na maelezo mengi, wewe unasema ni watu 10, lakini taarifa zingine zinasema watu 32, wengine wanasema taarifa 8.
Ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu itaendelea kutuongoza ili tuwapeni taarifa ya
Mambo haya yanapotokea tahamaki huwa ni kubwa.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwanza hongereni kwa kazi nzuri mnaendelea kuifanya.
Kwa hiyo ninyi waandishi wa habari, naombeni kwa dhati kabisa muwe mnabeba taarifa tunayowapeni ninyi baada ya kuingia basement na kutoa wale ambao tunawatoa.
Lakini usiku wa kuamkia leo tumepata taarifa kwamba kuna idadi ya watu 10 wapo basement. Idadi hiyo mpaka sasa hivi wameokolewa wangapi au bado mnaendelea kuwasiliana nao?
Narudia tena kwa taarifa yangu ya awali kwamba kutoka jana mpaka leo kwa wale walio basement tumekusha watoa 7, na hiyo haithibitishi kwamba sasa wamebaki watatu.
Ndugu waandishi wa habari, hakuna anayeweza kuwa na macho ya moja kwa moja kuona kilichopo basement.
Inawezekana wapo zaidi ya waliobaki, lakini tuendelee kuomba Mungu maokozi haya yazae heri kuliko jambo jingine baya.
Watu wanajaribu kuwa na maelezo mengi, wewe unasema ni watu 10, lakini taarifa nyingine zinasema watu 32, wengine wanasema taarifa 8. Mambo haya yanapotokea tahamaki huwa ni kubwa. Kwa hiyo ninyi waandishi wa habari, naombeni kwa dhati kabisa muwe mnabeba taarifa tunayowapeni baada ya kuingia basement na kutoa wale ambao tunawatoa.
Asante.
Narudia tena kwa taarifa yangu awali kwamba kutoka jana mpaka leo kwa wale walio basement tumekushatoa 7, na hiyo haithibitishi kwamba sasa wamebaki watatu. Inawezekana wapo zaidi ya waliobaki, lakini tuendelee kuomba Mungu maokozi haya yazae heri kuliko jambo jingine.
Shukrani.